Alex mwanangu,
Naam mama.
nimepata dharura, naenda kumwona shangazi yenu, nimesikia anaumwa sana.
Anasumbuliwa na nini?
Bado sijajua anaumwa nini, ndiyo maana nataka niende nikamwone mwenyewe ili nijue anasumbuliwa na ugonjwa gani, niweze kumsaidia.
Sawa mama, utanifahamisha kuhusu hali yake ukifika.
Sawa mwanangu, halafu kuna hela nimeweka pale kwenye dressing table. Nataka uende na mdogo wako ukamnunulie mahitaji yake ya shule na umlipie ada ya muhula wa kwanza.
Sasa hayo mahitaji mengine ni yapi? Naomba unieleweshe kabisa nisije nikatumia mpaka pesa ya ada kwenye mahitaji ya shule.
Kuna karatasi nimeweka pale pembeni ya hela, ina orodha ya mahitaji yote na bei zake, na pia inaonyesha ada inatakiwa kulipwa. Hivyo ukizidisha matumizi ukashindwa kulipa ada, ujue nitakufukuza hapa nyumbani.
Ah mama, we niamini tu. Mimi siwezi kufanya makosa kwenye swala la hela. Alafu mbona hujanipa hela ya nauli?
Pesa ya nauli iko pale pembeni ya ile orodha, utachukua shilingi 20,000 kwa ajili ya nauli.
Hapo mama umetisha. Naomba tu nikutakie safari njema.
Sawa mwanangu, mbaki salama, tutaonana kesho jioni.
Sawa mama, utanifahamisha kuhusu hali yake ukifika. Sasa mdogo wangu, hebu naomba tushauriane kidogo.
Tushauriane kuhusu nini?
Mama kanipa 20,000 ya nauli. We unaonaje, tuchukue usafiri au tutembee kwa miguu hii 20,000 tukamwagilie moyo?
Jamani kaka, tuchukue tu usafiri, mimi siwezi kutembea juani, kichwa kitaniuma.
Afadhali hata umeona kuwa jua ni kali. Hebu tupitie hapo baa tukapate kinywaji baridi tupoze koo kisha tuendelee na safari.
Sawa.
He, mbona mdogo wako anadai hujamnunulia mahitaji yake ya shule wala hujamlipia ada?
Ni kweli mama, ila naomba unisamehe kwa sababu hela yote iliibiwa.
Mama, huyo ni muongo. Alitumia hela zote kuwanunulia watu pombe kule baa.
We naye unataka tu nifukuzwe nyumbani.
Kipindi unamwagilia moyo hadi unajiita bosi ya mboka, ulikuwa hujui kuwa utafukuzwa nyumbani?